Mimi ningependa kuambia William Ruto, tumekupatia mpaka tarehe 25 mwezi huu wa Juni, ile siku majenzi waliuawa Kenya hii. Kama hautakuwa umelipa hao majenzi, sisi tutajitokeza kwa wingi kwa barabara tena tufunge Kenya hii mpaka ulipe tena wale majenzi.
Na nataka niambie jamii ya Mulembe, sisi tuko tayari kupambana na Kasongo tumpeleke nyumbani. Hapa Western, ndugu yangu Weta ameogopa, ndugu yangu Musalia ameogopa, ndugu yangu Oparanya sasa pia ameogopa. Ati wanasema tuvumilie mpaka 2032. Watu wa Luanda mtakubali? Mimi nimeambia ndugu zangu wakubwa, kama ninyi mnaogopa huyu Goliathi, mtoe jump, mimi nionane na huyu mtu sawa sawa. Na nimekubaliana sisi kutoa Kasongo lazima tuungane sote. Mimi hata Waluhya wote wanipe kura milioni 5, siwezi nikawa rais bila support ya jamii zingine.
Mimi na hao viongozi tumeamua tutatoa kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo. Mko tayari? Wangapi wanasema kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo? Namba 2, umezoea kudanganya watu ya Mulembe. Leta hiyo. Wewe umezoea kudanganya watu ya Mulembe. Riggy G aseme asiseme? Atoboe asitoboe? Mimi nilikuweko mazungumzo kati ya Musalia na Wetangula na William Ruto nikiwa shahidi. Mkataba ukaandikwa kati ya William Ruto na jamii ya Mulembe ambaye Musalia na Wetangula waliweka kidole. William Ruto akasema akipita atapatiana serikali 30% kwa jamii ya Mulembe. Akakubali atapatia Musalia kiti ya Prime Cabinet Secretary na Wetangula atapatiwa kiti ya speaker. Alafu akaweka mambo ya Waluhya hapo ndani, na hapo ndio maneno sasa iko sasa, si ndio? Riggy G msema ukweli, si msema ukweli? Ya kwamba rais akiingia ndani ya miezi 6 atakamilisha miradi yote ambaye ilikwama. Imekamilisha ama bado? Ni muongo si muongo? Sasa mimi nauliza nyinyi, kama ile Kasongo aliahidi mwaka 5 hajafanya, mtadanganya mumrudishe? Watu ya Western mumetumika miaka mingi kama tissue paper. Wakati umefika mkatae kutumika vibaya. Huyu Wetangula na Musalia wametumia jamii ya Mulembe kama toilet paper kwa miaka zaidi ya 20. Wakati umefika mjikomboe. Muko na huyu Eugene Wamalwa, kiongozi shupavu, amekataa kuuza jamii ya Magharibi.
Kwa hivyo nyinyi watu wa Luanda na Vihiga, mjiandae kwa mapinduzi. Kama mnajua kwamba watoto waliuawa kiholela kwa sababu ya kufanya maandamano ya kikatiba, nyinyi msirudi nyuma.
Mimi waliniletea hiyo agreement katika chama changu cha DP. Mimi nikaangalia, hata nikaambia Musalia na Weta, nikaambia bwana, nyinyi mmepata mali eh? Wewe, kwa sababu mimi nisema kiti ya spika sitaki tena, nimefanya miaka 10. Unajua lazima uondoke, unakifanya kitu unaondokea wengine.
Hakikisho langu kwenu ni kama sisi hatutagawanyika. Kutakuwa na Ruto pande hii na upinzani mmoja mmoja pande hii, tutakubaliana. Hatuwezi kupigana, tumeelewana? Ile timu naona timu kama Arsenal ama Manchester United ama PSG, kila mtu ako namba yake ya kucheza, tuko na captain, but every player is important. Ama namna gani watu wetu?